Isaka akasema na Ibrahimu baba yake,
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake,
lakini yuko wapi mwana-kondoo?
lakini yuko wapi mwana kondoo?
Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema,
Mungu atajipatia mwana-kondoo.
Mungu atajipatia mwana. Achia hapo, fungua ile wapi mwana kondoo?
Sema amen.
Yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi mwana kondoo? Isaka akamwambia Ibrahimu baba yake akinena, babangu, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo. Akasema, mwanangu, tazama moto upo. Huyo ni Isaka anamwambia Ibrahimu. Mungu alikuwa amesema na Ibrahimu, Mungu alikuwa amembariki Ibrahimu, na huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa baraka zake kupokea. Ibrahimu akamwambia, tafadhali nitolee sadaka, tafadhali nitolee huyo Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu hakuwa na maswali mengi kuhusu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika sasa wanakwenda mahali ambapo Mungu amemwonyesha ya kwamba atajenga madhabahu hapo, halafu atoe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu alikuwa amebeba moto, alikuwa amebeba kuni, lakini alikuwa amebeba kisu kwa ajili ya kumchinja mwana kondoo. Ya kwamba baba yake kila anapotoa sadaka alitoa mwana kondoo, kila anapokwenda kutoa sadaka alitoa mwana kondoo. Sasa hapa wanakwenda, haoni Ibrahimu kama amebeba mwana kondoo, maana aliwatazama wale ndugu ambao walikuwa wameambatana na wao kwenda kutoa sadaka takatifu mbele za Bwana. Akila akiwatazama anaona hakuna aliyebeba mwana kondoo, anaona hakuna aliyebeba kondoo. Ikampa maswali majibu ya kwamba Bwana, tunakokwenda huko Bwana atajipatia mwana kondoo, Bwana atajipatia tunakokwenda, Bwana atajipatia mwana kondoo. Enda wakaenda. Biblia inasema kwenye mistari inayofuata, ule mstari wa 9 kuendelea, inasema ya kwamba alisema na Ibrahimu ya kwamba ndio hapa utamtoa mwana kondoo, utamchinja mwana kondoo. Ibrahimu akajenga madhabahu. Hebu sema tunajenga madhabahu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jenga madhabahu, maana yuko mwana kondoo ambaye anachinjwa, yuko mwana kondoo, yuko tayari, yuko tayari kwa maisha yetu, kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akajenga madhabahu. Ibrahimu akajenga madhabahu. Alipomaliza kujenga madhabahu, akamkamata Isaka, akamfunga mikono, akamfunga na miguu, akaandaa kumuchinja, akaandaa kumuchinja, akaandaa kumuchinja mwanaye. Maana Bwana alikuwa ameshasema na Isaka ya kwamba mwana kondoo ni Isaka. Isaka hakuwa anaelewa ni nini kinachoendelea, lakini hata kama alifahamu, maana alijua mwana-kondoo anayechinjwa huwa anafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakupiga kelele, wala huoni kwenye mistari hiyo kwamba Isaka alipiga kelele, Isaka alitaka kukimbia, Isaka aliponea bahati nzuri au bahati mbaya. Hapana, Isaka tulia, alitulia. Babake akafunga, babake akafunga, akamlaza chini, akanyosha kisu ili apate kumchinja. Na nikwambie wazi kweli, Ibrahimu alikuwa anamchinja mwanaye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amenyosha kisu anataka kumchinja, malaika wa Bwana akashuka kama alivyoshuka leo. Malaika wa Bwana akashuka kama atakavyoshuka kwenye maisha yako. Malaika wa Bwana akashuka kama anavyoshuka, kama anavyoshuka kwenye maisha yako. Akashuka akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu.
Nimeona, nimekuona na Bwana amekuona. Ibrahimu, nimeona imani yako, haukunizulia mwana wako. Sasa usimdhuru mwanao, sasa usimdhuru mwanao. Ibrahimu akamsikiliza malaika wa Bwana. Alipotazama akaona mwana-kondoo amenaswa kwenye kichaka, pembe zake zimenaswa. Akaambiwa huyo ndio mwana-kondoo, yeye ambaye yuko tayari, yeye ambaye amewekwa kwa ajili ya kusadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akaenda akamfungua yule mwana-kondoo, akamtoa kwenye kile kichaka, akamleta, akamchinja. Haleluya! Ya siku ya leo, mtumishi wa Mungu, wewe mtoto wa Yesu Kristo ambaye umejitoa, ambaye umesema ya kwamba Yesu ni Mwokozi wako, ambaye umesema ya kwamba Yesu ni Bwana, ambaye Yesu Kristo aliutoa uhai wake, aliachiliwa, aliachiliwa, akaharibiwa, akaharibiwa, akapigwa, akajitoa kwa ajili ya dunia, akajitoa kwa ajili ya dunia, akajitoa kwa ajili yetu sisi, akapigwa, akaumizwa, akakubali kuchinjwa, lakini mpaka mauti yake pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili yetu. Wakifundisha somo la sadaka limetembea kwa Jumapili zilizopita huko nyuma. Bwana awabariki. Lakini iko sadaka moja ambayo imebaki, ni sadaka ya kuachilia mwili wako, ni sadaka ya kujitoa mwili wako, mwili wako ufanyike sadaka. Mwili wa Isaka ulikuwa tayari kufanyika sadaka kwa ajili ya kuteketezwa kwa Bwana, kwa ajili ya kurekebisha mambo fulani fulani katika maisha ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Walitamani kula lakini hawakula. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako, mwili wako, maisha yako, vile unavyoishi, hebu jitoe sadaka ya kuteketezwa, hebu jitoe mbele za Bwana,